Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Ama kweli kifo hakina huruma. Mtazamaji wa Zenj TV Online, kijana mwenye umri wa miaka 22 aliyetambulika kwa jina la Mahmud Juma Haji, mkazi wa Jumbi Mkorogo, alijinyonga juu ya mwembe kwa kutumia kamba ya lailoni. Marehemu inasadikika alikuwa na maradhi ya wasiwasi. Kwa upande wa baba mzazi wa marehemu, naye anaeleza vipi kuhusiana na tukio hilo jinsi linavyomsikitisha.
Marehemu kwa kifupi, mimi ni mwanangu wa kumzaa. Katika upande wa mama yake ni mwanangu wa pili huyu. Kwa hivyo kwa kifupi mimi nilikuwa naye nyumbani hapa. Baada ya kipindi cha nyuma kidogo yule akapata maradhi. Haya maradhi ya wasiwasi. Nikawahi kumpeleka mentali. Akatoka. Kwa kweli yuko vizuri. Ikawa kule na kwenda nikamchukulia dawa, wakati mwingine tunakwenda wote, anachukua dawa, anatumia. Kwa hivyo ikawa naye kwa kweli nikawa, unajua maradhi ya wasiwasi, wakati mwingine unaweza ukamuona muda huu yuko hivi, lakini tu mara ikawa yamechange. Kwa hivyo kama siku mbili hivi kabla ya kifo chake, alikuwa anapika jiko lake lile pale mwenyewe, alikuwa anapika mihindi, anapika wali na samaki, anakula. Silijui sababu gani aliyojinyonga, kwa sababu sisi hatuna taarifa naye yoyote. Lakini nilivyosikia sina uhakika. Asubuhi baada ya kuamka kama kawaida yake, kenda kwa mama yake kule, kachukua maandazi kama manne kala. Baada ya kushakula, yeye huwa hapendi chai sana. Mara nyingi anunua juisi pale dukani. Baada ya kushakula akawepo na vijana wenziwe pale dukani, wanakaa kaa wanazungumza. Sasa baada muda huo ninavyosikia, sina uhakika wanana kwamba wale walizungumza, wale vijana wale wakazungumza kwamba siku hizi bana matatizo ya vijana kujinyonga bana, yani jambo dogo tu mtu anakatazwa jambo tu na mzee wake, siku nyingine mtoto wa kike au nini anakatazwa hivi, utakuta anakwenda kujinyonga kwa vile si masuala mazuri. Kama hivyo. Sasa baada ya kuzungumza mazungumzo hayo, ndo kipindi hicho hicho naye kiukweli ikawa ameondoka na hawakumjua, kenda waola hawakumshughulikia, kwa sababu pale anakuja anakaa siku zote, mara anaenda kwao kule, mara anakuja zake huku. Lakini kwa kweli alikuwa na maradhi ya wasiwasi. Kwa hivyo mimi siku hiyo nimeamka tu mapema, nikawachukua vijana wangu kama watatu, tukaenda zetu kupalilia kondeni kwetu kule. Tumekwenda kule tukapalilia palilia vijana wangu, nikawakatia kila mtu na sehemu yake. Unajua watoto ndo watoto. We matuta yako mawili haya vipande, ukimaliza itakuwa kazi yako imekwisha na wewe. Haya, wakafanya kazi na mimi nikanalima sehemu yangu, amemaliza baba, tushamaliza, nikakagua haya. Kwa hivyo nyie nendeni nyumbani mkanywe chai, mwende zenu chuoni. Basi wakatoka wakaja zao huku nyumbani wakanywa chai, wakaenda zao chuoni. Mimi nikaendelea kulima. Kama saa 3:30 akaja kuna kakake fulani, mtoto wa babake mdogo. Nikamuona kwa mbali analia, lakini ni kweupe kule. Mara nikaona kimya, akasema ndo anafanya uchepe tu, kafuatana na mwenzake. Akaja mpaka alipokuja kule ndo akanambia baba Mahamudi keshakufa, tumemkuta pale kajitundika, ikawa analia. Tena mimi nikaanguka pale pale nikalia, kunyanyuka nikamwambia hebu ifunge hiyo redio. Akaifunga redio. Baada ya kusha kuifunga redio nikamwambia nenda pale kwa Hasani kamuelezee ili tatizo. Kwa hivyo akaenda akamuelezea pale, ndo alipopiga simu kujulisha kule polisi.
Nilikuwa nipo uwani pale nafua ndani mwangu uwani nafua, ndo nikasikia kwa shemeji yangu ndo akanambia Mahamudi kajinyonga, yuko juu ya mjiti. Tukatoka mbio, nikaacha nguo zile, nikatoka mbio tukaenda kwenye tukio, tukamkuta kweli kashakufa, kanyoka, aning'inia shingo iko juu. Mnamo saa 4 mpaka 4:30 hivi. Siku hiyo hiyo asubuhi kaja anachoma asubuhi maandazi, akanambia nimpe maandazi matatu na kachori mbili, nikamsongea kwa gazeti, akachukua akaondoka. Tena sijaonana naye tena. Alikuwa na maradhi ya akili, alikuwa anachukua dawa mentali anakula.
Zenj TV Online pia imemsikiliza ndugu wa karibu wa marehemu, alikuwa na haya ya kueleza walivyokuwa karibu na marehemu.
Kiukweli nimegusa vibaya kwa sababu kama kaka mtu na yule ni mmoja wa familia, ndio nimepata maumivu makubwa, lakini tena ni mpango wa Mungu tu, kama unavyojua Mungu hana makosa. Kiukweli alikuwa hana ugomvi na mtu yoyote isipokuwa amepata matatizo baada kipindi kifupi tu, baada ya kupata matatizo kama maradhi ya wasiwasi. Na jitihada tulichukua, tulimchukua tukampeleka hospitali kufanywa vipimo zaidi, na daktari wamesema kwamba yani ameathirika kidogo kutokana na maradhi hayo ya akili. Kwa hiyo kikubwa akatuambia kwamba alazwe. Alilazwa kwa kipindi kirefu kama mwezi mmoja hivi. Wakaona kidogo naona haijambo, baada ya kufanya uchunguzi wakaona sasa hivi kidogo anaruhusika kutoka nyumbani na kuendelea na dawa. Na wakamtoa nyumbani akawa anaendelea na dawa kama kawaida. Na kipindi cha juzi kidogo tukampeleka tena pia vile vile akaandikiwa dawa, akapata dawa, tukawa tunampa kwa muda asubuhi, na jitahidi sometime anakuwa anampa baba. Kama haipo baba saa nyingine nakuwa na mimi najitahidi kumpa dawa ikiwepo asubuhi na jioni.
Zenj TV Online ilifika katika kituo cha polisi cha Tunguu kwa kumtafuta Kamanda Suleiman Hassan Suleiman, naye analielezaje tukio hilo na upi ushauri wake kwa wananchi?
Ni tarehe 18 majira ya saa 3 asubuhi huko Mkorogo Jumbi, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, Mahamudi Juma Haji miaka 22, mshirazi wa Mkorogo Jumbi, alipatikana amejinyonga na kufa kwa kujitundika kwenye muembe akitumia kamba ya nailoni. Uchunguzi wa awali ulionyesha kwamba marehemu alikuwa na matatizo ya ugonjwa wa akili. Uchunguzi wa shauri hilo unaendelea, lakini mara tu baada ya kufika askari polisi kwenye eneo, mwili wa marehemu ulichukuliwa na kupelekwa hospitali kwa uchunguzi na baadaye walikabidhiwa jamaa zake kwa mazishi. Tumekuwa takriban tukipata kesi hizi za kujinyonga kwa kipindi hichi cha mwaka ukuanza, tumeanza vibaya kwa kupata hizi kesi za kujinyonga. Ushauri wangu kwa jamii ni kukaa na kaka zetu, wajomba zetu, baba zetu kirafiki zaidi, ili kujua pale ambapo atakuwa hayuko katika hali ya kawaida, kujaribu kumshawishi na kuzungumza naye kuona lile tatizo lake ambalo lina msibu, ili basi kupunguza ule munkari au pressure kwa kuhofia kuchukua hatua hizi za kishetani ambazo anaweza kujizuru kwa kujinyonga au kutumia njia nyingine yoyote. Kwa hivyo kukaa na jamii vizuri, hasa wale wagonjwa wa akili au wale watu wenye msongo wa mawazo, ili kuwapa masuala ya mawaidha ya kidini na ya kimaisha, kuwatia moyo kuona kwamba matatizo ni sehemu ya maisha yetu.
Kwa habari na matukio muhimu usisahau kusubscribe, kulike na kushare pamoja na comment channel yetu. Ashrali, Zenj TV Online, tujivunie nyumbani.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.